Ni wazi kumekuwa kuna malalamiko ama tuhuma za rushwa katika nyakati kama hizi za michezo
Ndio.
Yeah.
unapoelekea ukingoni ya ligi. Unafikiri tukio la kumtoa Metacha ni kutokumwamini kulingana na his notion za pengine
Ni kuhusu mkate, sio?
Eh.
Mkate huo.
Mm.
Mkate bwana ni tuhuma ambazo zipo sana lakini hazina uhakika.
Hazina uthibitisho.
Hazina uthibitisho. Na nafikiri mkate kama wakisema waingie deep mkate, yani mkate utawakuta watu wengi sana.
Nini?
Mkate useme uingie deep basi utawahusu watu wengi sana.
Eh. Mm. Yaani watu wengi wataenda na maji.
Yani mfano ingekuwa ndo sheria bana, tuhuma ya mkate ikipatikana hiyo kama kule Italy, basi sisi ligi kuu
Mm.
Ushushwe.
unaona tutacheza sisi.
Eh. Yaani League 2 ingekuwa na mvuto kweli kweli yani.
Nakwambia tutacheza sisi kama timu zote zishuke daraja kuhusu mkate.
Mm.
Sasa ukashangaa tena ukapigwa simu, bwana hatuna wachezaji, ukachukua winga. Kwa sababu ni tuhuma ambazo hazikuanza leo. Things a long time my brother, yani muda mrefu sana hizi tuhuma zimekuwepo. Kwa nini zinakuwa watu hazitilii maanani? Kwa sababu hazina uthibitisho.
Ndio.
Shauri nzuri, hamna mtu ambaye anasema kwamba sasa nachukua hizi tuhuma naondoka nazo kama ilivyofanyika ligi ya Italy.
Nazo.
Yeah.
Mshauri mzuri, eh? Hakuna. Kwa kama jambo linapokuwa hakuna, inabaki tu tetesi na watu kuzisemea.
Na Na inazalisha matukio kama hayo.
Unajua bwana, unajua hii tuseme ukweli. Watu wote wa football hatujaamua kukomesha hizi rumors za kwamba mpira wetu unarushwa, una vitu vya namna hivi na vile, hatujaamua kiukweli. Lakini kama ni mfuatiliaji mzuri wa mpira wa nchi hii, sio tu wa nje, sio tu mashabiki, lakini wanaohusika na mpira moja kwa moja kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wanaongea vitu ambavyo vyenye ukakasi, ambavyo tungeamua kweli kuingia deep na kufuatilia haya mambo, kungekuwa kuna mahala tushafika. Si juzi tu hapa ilikuwa inasambaa ile clip ya Benjamin Asukile. Alikuwa anaongea nini? Alikuwa anatuhumu nini? Kuna kipindi hapa nani ule, kuna goalkeeper wa Yanga ule mzawa, sijui alipitia hivi na hivi, sijui kulikuwa kuna hivi. Juu unaweza ukasikiliza labda interview ya kiongozi mkubwa wa club akawa anasema, unajua sisi mpira wetu kuna hivi na hivi, hata sisi tunaposhindwa hatushindwi kimpira, lakini kuna mambo ya hovyo ya hovyo. Kwa waliopo kwenye mpira wenyewe wanaongea kauli ambazo zenye ukakasi, ambazo zinatuma message kwamba kuna kitu mahala. Lakini sasa au wanaongea hivyo, au ambao wanatoa hizo shutuma wamefuata njia sahihi za kukomesha haya, ama wanabaki kuongea tu?
Unajua Nasri,
Kwa mara nyingi watu wamekuwa wanabaki tu kuongea, lakini